Kuna nimepeleka 10,000 sehemu, au sio? Afu na nimekaa dakika 5 nasubirishwa chenji, si chenji kaombe sio nini. Mimi ukirudi naona shasha gari nishaondoka. Kwa hiyo mimi ukitaka uchukue hela yangu ya chenji, mimi nikishakupatia 10,000 pap, au sio? Wewe jicheleweshe tukaa hata dakika 3 usinirudishie chenji yangu. Na zila na shagari huyo na sepa. Hata mafundi au mfano fundi kanitengenezea maybe wa furniture nini, mimi tunakubaliana kabisa. Ndugu yangu, mpaka lini unanipatia vitu vyangu? Maybe mpaka Jumatano, wewe uhakika? Mimi kishafika Jumatano au nakupigia simu yangu, vitu vyangu vipi? Ukiniambia sio paka Jumaa fulani, nitakuvumilia wiki ya kwanza. Hiyo siku ulionipa. Ikifika siku nyingine nazila. Sio nasoma. But nashukuru sana timu yangu, ni watu ambao kikadi tunavyoendelea wanazidi kunifundisha, wanazidi kunielekeza kwamba usichukulie kitu poa, pesa ni muhimu. So hata yani matumizi yangu kwenye pesa na jinsi ya kuheshimu pesa, unajua zile. So for now kiukweli kabisa nimeanza kuingia kwenye mfumo wa ndugu yangu Mukajo na meneja. Hawa na kikundi chao kinaitwa Baili Gang. Hawa ni mabaili kinoma bro. Yaani kwambia ni mabaili kinoma. Yaani paka ndugu zangu sometimes nashangaaga ni the way matumizi yao na yaani unaweza kushangaa swala la tu wote tuna hela sasa hivi hapa. Ila tuende sehemu hata swala mtu kataka msaada, wote jicho kwangu. Unajua kabisa nikani hapa ndo inabidi atoe hela. Unajua zile yani hela zao yani kama anakula na maji. Alafu nao pia sana kitu kimoja. Wao ndo wananishauri mimi kwamba uwe na matumizi ya pesa na nini. Ila hao hao ambao pesa zao sijui wanatumiaje, kesho na kesho kutwa likitokea changamoto yoyote, watu kitu cha mpigie simu TWAAH, yani wao wanaanza kuwasakizia watu kwamba oya mcheki TWAAH, nenda kama tajiri. Kwa hiyo sasa watu nawashauri tu matumizi ya pesa waheshimu, ijapokuwa mimi mwenyewe pia nipo kwenye changamoto ndugu zangu. Mimi bwana nikiwa na hela yangu kiukweli kabisa, masuala ya kupangiwa pangiwa sana asifagilii. Mimi napenda kutumia pesa yangu kwa sababu naitafuta pesa yangu kwa ngumu.